Ili kushinda, sio? Tumezaliwa ili ufanyeje? Nani ni mshindi hapa? Wote mnashinda. Nani atashindwa hata kidogo? Hakuna atakayeshinda. Na wewe unashinda? Na wewe? Haya basi, naomba nimkaribishe mgeni wetu rasmi. Sasa ni wakati wake aje aseme naye. Karibu.
Habari. Habari. Nadhani naongea na watu. Habari. Nzuri. Hamjambo. Hatujambo. Haya, nikisema watoto mnasema kwanza, sawa? Watoto kwanza. Watoto kwanza. Jamani, asiyesema ni mtu wa nyongeza. Huyo sio a born winner. Watoto kwanza. Kwanza. Watoto. We wa we. Yeah, nadhani naongea na watu ambao kwa sasa tunaongea kama watu wa kawaida, lakini miaka 30, 40 au hata 50 hapo mbeleni itakuwa ni taifa kubwa. Yaani hapa naongea na taifa kubwa la watu wanaojielewa ambao hapo mbeleni kupitia wao Tanzania yetu ambayo inaendelea sana. Natamani nijitambulishe kwa mara nyingine tena. Kwa majina naitwa Godlisten Boniface, ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Watoto Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni mtoto wa kawaida tu, sawa? Ehe, ni mtoto mwenzenu, nasoma kidato cha 4 katika shule ya sekondari Mtoni iliyopo Mabatini Mwanza, sawa? Ehe. Sasa nataka kwanza tuchangamshe akili kidogo. Hivi wangapi ambao walishawahi kuona taa? Taa. Yaani taa. Kumbe kuna watu hawajawahi kuona taa. Haya, hebu shusheni ambao hawajawahi kuona taa kwanza. Haya, sawa. Nikiwa naelekea mwishoni nitaambia kwa nini nimewauliza kwamba yaani ni nani ambaye alishawahi kuona taa. Lakini yote kwa yote, ningependa kuzungumza machache pamoja nanyi ambayo natumai kama mtayazingatia na mtakuwa pamoja nayo, mtaishi nayo katika maisha yenu ya kila siku. Hapo mbeleni mtakuja mbarikiwe sana na mtakuja kukumbuka siku hii ya leo. Inawezekana siku hii ya leo ndiyo ikawa siku ya mapinduzi kwako, ikiwa na maana ya kwamba siku ya leo kama ilikuwa ni kitu kibaya kwako, basi ukabadilika na ukawa mtu mwingine ambaye ni mzuri na mwema na ambaye anahitajika katika jamii yetu ili ikapate kuendelea. Ni dhahiri kwamba asilimia kubwa ya sisi tuliopo hapa tunaishi kwenye maisha ya kawaida sana, si ndio?